Kwa kweli kakako kaniumiza sana.
Mke wangu, kiukweli leo nimerudi mambo mabaya sana. Yaani sina kitu kabisa. Kila siku maisha yanavyozidi kwenda na vitu vinazidi kwenda na mambo yanazidi kwenda. Yaani leo nimerudi sina kitu kabisa, yani kabisa. Mtoto yuko wapi?
Yuko ndani kalala.
Amekula?
Atakula vipi wakati babake kaja akasema hana chochote?
Ah, umeona hiyo. Umeona hiyo. Alikununulia juisi mama? Alikununulia juisi? We Mazubeli,
Unasemaje?
chakula cha mtoto bado hadi saa hizi jamani kweli?
Wewe tu ungejua hilo ungewahi mapema kuleta chakula. Wewe unafikiria pombe tu cha pombe wewe. Uniache.
Vitu vingine vinavyo unakubali kuvikisha isha vimeisha, vikizungumzika viishe basi mara moja.
Yaishe kirahisi hivyo? Mwanaume gani unafikiria mapombe tu kwanza mkao umeisha huko? Mwanaume wenyewe hasara.
Njoo chukua vidole vyangu basi uje ukate vyo kama njiti.
Majibu yako hayo. Basi usijali. Nitachoma vya kwangu. Niivishe hizi mboga.
Usimwendekeze mama anagubu. Umesikia? Chana mama anagubu. Okay.
Kaka, samani. Mambo.
Poa, vipi?
Mzima.
Mzima tu sijui wewe.
Safi za kwako.
Salama tu.
Za siku.
Nzuri tu.
Samani, nilisha kuona siku moja uko na Makemba.
Ndio.
Yuko wapi?
Yupo.
Mbona simu hapokei, hapatikani, haonekani?
Ah, yupo maskani tu hapo. Yuko maskani.
Ana issue gani maskani?
Ah, muda mwingine ana issue yoyote ni unaanza kaka kuanzia asubuhi mpaka jioni kurudi kwake. Yaani issue nyingine ni kutupiga piga tu virungu vya hela ya kula na vitu vingine.
Mbona mimi aliniambia anafanya benki?
Na Makemba anafika mbinguni akiwa amechoka sana. Wapi?
Yuko wapi kwanza?
Maskani hapo nimemwacha maskani hapo. Muda si mrefu nimemwacha hapo maskani.
Sasa hivi unaweza kunipeleka?
Ndio. Twende.
Naomba unipeleke.
Mpaka benki ya virungu. Twende.
Kweli? Mbona anakuwa msanii kiasi hiko?
Vipi mume wangu? Habari ya uzima?
Safi, niambie. Safi.
Upo?
Nipo, mambo yanasema.
Wewe mume wangu kama maskini umekuisha.
Kwa nini tena?
Mume wangu nimekuta milioni 20.
Sitafanya kafara kufukia mizoga unipende wote na kama so fungu langu ni bora nikwache uende. Mapishi ya kitanga masokoni baby na vigenge oh, mie nitakonda nawe unihurumie. Kama mapenzi daraja mi majolo imwogo kafanya daftari chanike, kuogopa maandishi ya lundani kasubiri jua lishuke nyanike. Naona kama najishobokesha shobo tu shobo tu, naona kama najiongelesha mwenzangu linishuke shu nikome mie kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu Na ziswezi shindana na jiwe, acha iwe kama kapanga Maulana. Ah, sijaota sugu mpaka nisilie, nikwambie kipofu mi sina hiana. Kama mapenzi daraja, mi majolo imwago kafanya daftari.
Kwa kweli kakako kaniumiza sana.
Mke wangu, kiukweli leo nimerudi mambo mabaya sana. Yaani sina kitu kabisa.
Majibu yako hayo. Basi usijali. Nitachoma vya kwangu.
Mume wangu nimekuta milioni 20.
We Mazubeli?
Unasemaje?
Mbona simu hapokei, hapatikani, haonekani?
Ah, yupo maskani tu hapo. Yuko maskani.
Ana issue gani maskani?
Ah, muda mwingine hana issue yoyote, ni unaanza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni kurudi kwake. Yaani issue nyingine ni kutupiga piga tu virungu vya hela ya kula na vitu vingine. Vitu vingine vinavyo unakubali kuvikisha isha vimeisha, vikizungumzika viishe basi mara moja.
Vipi mume wangu? Habari ya uzima?
Safi, niambie. Safi.
Upo?
Nipo, mambo anasemaje?
Haya mume wangu, sasa umaskini umetuisha.
Kwa nini tena?
Mtoto yuko wapi?
Yuko ndani kalala.
Amekula?
Mbona mimi aliniambia anafanya benki?
Benki?
Eh.
Kweli?
Kabisa yani. Tafuta hata kiwanja tujenge nyumba.
Nyumba ya nini tena?
Hapana, ni kweli lakini lazima tupange mipango kwa nataka tujenge nyumba. Tununue uwanja Mapinga tujenge nyumba.
Mipango ya nyumba itakuja baada ya kufurahisha nafsi zetu.
Ah, sio kweli.
Hapana, asante. Yaani, hey, nimefurahi sana. Twende ndani.
Sasa mume wangu, kwanza umekula?
Twende ndani. Utakula nini wakati umeacha patupu ndani?
Nikwambie kitu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 4. Ni siku ya wajinga duniani.
Kwa hiyo mimi ni mjinga kwako?
Leo tarehe 1 mwezi, sijamaanisha lakini leo ni siku ya wajinga duniani. Utakaa hivyo hivyo shauri yako.
Kwa hiyo mimi ni mjinga?
Siku ya wajinga tarehe 1 mwezi wa 4 ni siku ya wajinga duniani.
Da. Basi bwana, na mimi nishapata kwenda kumdanganya, mimi naenda.
Ah, sawa.
Unajua blaza wewe bwege sana.
Bwege?
Yeah.
Mimi bwege?
Hivi unajua mkeo yuko wapi sasa hivi?
Si yuko nyumbani?
Si yupo hapo nyuma na blaza Gembe.
Unasema nini?
Ndio, wenzao wako wanajilia vyao. Siko na bwana Gembe nyuma hapo.
Ah, acha masiala, mke wangu yuko nyumbani wewe.
Ndio, yule Gembe mwenye ukimwi yupo naye nyuma hapo.
Mke wangu mimi?
Mke wako wewe ndio.
Ah, acha matani wewe. Mimi mwacha nyumbani, wewe upo nyumba huko kivipi?
Alafu kwa taarifa yako sasa, hata ule mtoto mdogo pale nyumbani sio.
Tunakujua tabia yako ni ombea ombea. Unaweza kushangaa ombea wako wewe, unajua mbea sio mtu wako. Unaweza kushangaa wewe. Yule mtoto kamanda jembe langu mimi yule.
Wewe ujiangalie hata macho yako na rangi yako tofauti na yule mtoto. Shtuka baba. Yule mtoto sio wa kwako. Mtoto sio wa kwako yule.
Ndio maana
Sasa mbebe nenda naye pale kwa Mangi kaangalie. Mtoto sio wako yule. Umepigwa. Njoo sasa, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mama. Mama. Naam. Unasikia usingizi? Ya, nenda ndani kalala. Beba na mdoli wako. Usisahau kujifunika shuka eh? Wewe mwanaume, tokea lini ukapita bila kusalimia? Alafu unanyata. Ole wako nikuta umechukua hela zangu za vikoba. Unaenda kunywa mapombe yako, nakwambia utanitambua na hata usirudi. Tokea lini unanyata wewe? Kwako unanyata kama mwizi. Ole wake nikute kachukua hela kaenda kulewa mapombe yake. Hela zangu si hizi hapa. Sasa kwa nini aje kwake anyati ananyati? Mtu anaingia ndani kwako unanyata. Atajua mwenyewe. Na huu mdoli bwana umekaa hivi. Zuberi. We Zuberi, kulala gani huko? Zuberi. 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 Zuberi wangu. We Zuberi we. Ha? Zuberi. Mwanangu. Zuberi. Zuberi. Zuberi mwanangu. Mwanangu Zuberi. Mwanangu, mwanangu. Mwanangu Zuberi.
Shida. Kanifanya maisha yangu yamekuwa ya unyonge. Ndio hivyo ilivyotokea shemeji yangu.
Sitaki kuamini kwa unayosema. Kaka yangu mimi anamuua mtoto wake kwa mikono yake miwili. Nini kiliendelea baada ya?
Kaka, samani. Mambo?
Poa, vipi?
Mzima.
Mzima tu sijui wewe.
Safi za kwako.
Salama tu.
Za siku.
Nzuri tu.
Samani, nilisha kuona siku moja uko na Makemba.
Ndio.
Yuko wapi?
Yupo.
Mbona simu hapokei, hapatikani, haonekani?
Ah, yupo maskani tu hapo. Yuko maskani.
Ana issue gani maskani?
Ah, muda mwingine hana issue yoyote, ni unaanza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni kurudi kwake. Yaani issue nyingine ni kutupiga piga tu virungu vya hela ya kula.
Unaweza kunipeleka?
Twende.
Wenzako wanajilia vyao, siko na bwana Gembe nyuma hapo.
Ah, acha masiala, mke wangu yuko nyumbani wewe.
Ndio, yule Gembe mwenye ukimwi upo naye nyuma hapo.
Mke wangu mimi?
Mke wako wewe ndio. Alafu kwa taarifa yako sasa, hata yule mtoto mdogo pale nyumbani sio wako.
Yule mtoto kamanda jembe langu mimi yule.
Wewe ujiangalie hata macho yako na rangi yako tofauti na yule mtoto. Shtuka baba. Yule mtoto sio wa kwako. Mtoto sio wa kwako yule. Sasa mbebe nenda naye pale kwa Mangi kaangalie. Mtoto sio wako yule. Umepigwa.
Sitafanya kafara kufukia mizoga unipende wote, na kama so fungu langu ni bora nikwache uende. Mapishi ya kitanga masokoni baby na vigenge oho, mie nitakonda nawe unihurumie. Kama mapenzi daraja mi majolo imwago kafanya daftari chanike, kuogopa maandishi yalondani kasubiri jua lishuke nyanike. Naona kama najishobokesha shobo tu shobo tu, naona kama najiongelesha mwenzangu linishuke shu nikome mie kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda. Ah. Nazi siwezi shindana na jiwe, acha iwe kama Kipofu mi sina hiana. Kama mapenzi daraja mi majolo imwago kafanya daftari.
Mtu anaingia ndani kwako unanyata. Atajua mwenyewe. Na huyu mdoli bwana umekaa hivi.
Ni siku ya wajinga duniani.
Unajua tunakujua tabia yako ni ya umbea umbea. Unaweza kushangaa umbea wako wewe, unajua umbea sio mtu wako. Unaweza kushangaa wewe.
Shtuka baba. Yule mtoto sio wa kwako. Mtoto sio wa kwako yule.
Mama. Zuberi. We Zuberi, kulala gani huko?
Hivi unajua mkeo yuko wapi sasa hivi?
Si yuko nyumbani?
Si yupo hapo nyuma labda za Gembe.
Zuberi. Zuberi. Zuberi mwanangu. Mwanangu Zuberi. Mwanangu, mwanangu. Mwanangu Zuberi.
Pole sana dada.
Asante baba, asante.
Samahani, unaweza kanipa historia fupi ya marehemu mpaka umauti wake unamkuta?
Oh mwanangu, bora hata nisingemwambia ingie ndani.
Naam. Unasikia usingizi? Ya, nenda ndani kalale. Beba na mdoli wako. Usisahau kujifunika shuka eh? Wewe mwanaume, tokea lini ukapita bila kusalimia? Alafu unanyata. Ole wako nikuta umechukua hela zangu za vikoba. Unaenda kunywa mapombe yako, nakwambia utanitambua labda usirudi. Tokea lini unanyata wewe? Kwako unanyata kama mwizi. Akinikuta kachukua hela kaenda kulewa mapombe yake. Hela zangu si hizi hapa. Sasa kwa nini aje kwake anyate ananyate? Mtu anaingia ndani kwako unanyata. Atajua mwenyewe. Na huu mdoli bwana umekaa hivi. Zuberi. We Zuberi, kulala gani huko? Zuberi. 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 Zuberi wangu. We Zuberi we. Ha? Zuberi. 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 Zuberi mwanangu. Mwanangu Zuberi. Mwanangu, mwanangu. Mwanangu Zuberi. Kilichoendelea hapo sikujua. Nimekuja kushtuka na muona mume wangu anatoka chumbani ananyata cha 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 anaondoka. Nikamwambia, mbona si kawaida yako, mbona unaingia kwako kama mwizi? Eh? Nikaanza kusema tena. Sijabu kachukua hela zangu za vikoba. Nikamwambia wewe kama umechukua hela zangu za vikoba, nirudishie. Huyo hakunijibu chochote. Nikatoka zangu nikaingia ndani, kisa mimi kwenda ndani ni kuangalia hela zangu za vikoba.
Vipi mume wangu?
Safi.
Habari ya uzima?
Safi.
Upo?
Nipo, mambo yanasema.
Mume wangu sasa umaskini umetuisha.
Kwa nini tena?
Mume wangu nimekuta milioni 20.
Kweli?
Kabisa yani. Tafuta hata kiwanja tujenge nyumba.
Nyumba ya nini tena?
Hapana, ni kweli lakini lazima tupange mipango kwa nataka tujenge nyumba. Tununue uwanja Mapinga tujenge nyumba.
Mipango ya nyumba itakuja baada ya kufurahisha nafsi yetu. Nimefurahi sana. Twende ndani.
Sasa mume wangu, Kwanza umekula?
Nenda ndani. Utakula nini wakati umeacha patupu ndani?
Nikwambie kitu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 4. Ni siku ya wajinga duniani.
Kwa hiyo mimi ni mjinga kwako?
Leo tarehe 1 mwezi. Ah, sijamaanisha lakini leo ni siku ya wajinga duniani.
Da.
Utakaa hivyo hivyo shauri yako.
Kwa hiyo mimi ni mjinga? Eh.
Siku ya wajinga tarehe 1 mwezi wa 4 ni siku ya wajinga duniani.
Da. Basi bwana, na mimi nishapata kwenda kumdanganya, mimi naenda.
Ah, sawa.
Huyu jamangu kweli ana ujasiri. Yaani kafikia stage mpaka ya kufanya ukatili wa kumuua mwanae wa kumzaa mwenyewe.
Baba, nikaingia ndani. Nimefungua drawer nikakuta hela zangu za vikoba zipo. Kumwangalia mtoto kitandani alivyolala sikumuelewa. Nikasema nimwamshe. Nimuita mwanangu, mwanangu ashakufa.
Kwa hiyo tokea siku hiyo umemwona ananyata, hajafanikiwa kurudi tena nyumbani.
Hakurudi tena. Alirudi juzi juzi hapa. Ananigongea hapo. Anaomba nitoke aniambie ukweli. Sijui ni ukweli gani. Sikutaka hata kumuona, sitaki kumuona mimi, sitaki. Nyama yule sitaki.
Sawa. Kwa hiyo hapo moja kwa moja aliyehusika na kifo cha mtoto wako ni mume wako mwenyewe.
Ni hakuna baba aliyoingia humu ndani zaidi ya mimi na mume wangu. Kamchukua mwanangu.
Na je, unajua anapoishi kwa sasa mume wako?
Sitafanya kafara kufukia mizoga unipende wote na kama so fungu langu ni bora nikwache uende. Mapishi ya kitanga masokoni baby na vigenge oh, mie nitakonda nawe unihurumie. Kama mapenzi daraja mi majolo imwogo kafanya daftari chanike, kuogopa maandishi ya lundani kasubiri jua lishuke nyanike. Naona kama najishobokesha shobo tu shobo tu, naona kama najiongelesha mwenzangu linishuke shu nikome mie kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda. Ah. Na ziswezi shindana na jiwe, acha iwe kama kapanga Maulana. Ah, sijaota sugu mpaka nisilie, nikwambie kipofu mi sina hiana. Kama mapenzi daraja mi majolo imwogo kafanya daftari.
Pole sana dada.
Asante baba, asante.
Samahani, unaweza ukanipa historia fupi ya marehemu mpaka umauti wake unamkuta?
Huyu jamangu kweli ana ujasiri.
Mbona si kawaida yako? Mbona unaingia kwako kama mwizi? Eh?
Yaani kafikia stage mpaka ya kufanya ukatili wa kumuua mwanae wa kumzaa mwenyewe.
Baba, nikaingia ndani. Nimefungua drawer nikakuta hela zangu za vikoba zipo.
Kwa hiyo tokea siku hiyo umemwona ananyata, hajafanikiwa kurudi tena nyumbani.
Alirudi juzi juzi hapa. Ananigongea hapo. Anaomba nitoke aniambie ukweli.
Na je, unajua anapoishi kwa sasa mume wako?
Sijui babangu, sijui. Sitaki mwanangu. Mwanangu Zuberi.
Tutahitaji zaidi msaada wako kwa kuwa taenda na tutarudi kuhoji. Nadhani tutakuwa na wewe bega kwa bega kusaidia hili.
Sawa baba, saidieni. Mwanangu. Mwanangu. Zuberi wangu.
Alafu kwa taarifa yako sasa, hata ule mtoto mdogo pale nyumbani sio wako.
Unajua tunakujua tabia yako ni umbea umbea. Unaweza kushangaa umbea wako wewe, unajua mbea sio mtu wako. Unaweza kushangaa wewe. Yule mtoto kamanda jembe langu mimi yule.
Wewe ujiangalie hata macho yako na rangi yako tofauti na yule mtoto. Shtuka baba. Yule mtoto sio wa kwako. Mtoto sio wa kwako yule.
Ndio maana.
Sasa mbebe nenda naye pale kwa Mangi kaangalia. Mtoto sio wako yule. Umepigwa.
Lakini na mimi mke wangu alinitania.
Nikwambie kitu. Leo tarehe Sijamaanisha, lakini leo ni siku ya wajinga duniani.
Kwa hiyo mimi ni mjinga kwako?
Utakaa hivyo hivyo shauri yako.
Kwa hiyo mimi ni mjinga?
Siku ya wajinga tarehe 1 mwezi wa 4 ni siku ya wajinga duniani.
Da. Basi bwana, na mimi nishapata kwenda kumdanganya, mimi naenda.
Alivyonitania aliniambia. Mbona sasa saizi anatafutwa na polisi. Lakini akikamatwa na mimi atanitaja.
Unajua tunakujua tabia yako ni umbea umbea. Unaweza kushangaa umbea wako wewe, unajua mbea sio mtu wako. Unaweza kushangaa wewe. Yule mtoto kamanda jembe langu mimi yule.
Wewe ujiangalie hata macho yako na rangi yako tofauti na yule mtoto. Shtuka baba. Yule mtoto sio wa kwako. Mtoto sio wa kwako yule.
Mtaja si tutaenda wote kuozea jela. Hapana, hapa napaswa nikimbie. Huyu aliyoniambia mimi mke wangu naye atajua jinsi ya kufight.
Yaani mimi nimekuwa kuzurura zurura nje mimi. Eh? Mimi nimekuwa kuzurura nje kweli. Nimekulala nje. Eh? Kangu. Amka. Sikia. Njoo nisikilize. Toka basi. Toka tuongee. Tuongee mke wangu. Njoo nisikilize kidogo, njoo. Mke wangu. Njoo basi. Eti. Mke wangu. Njoo tuongee, unisikize hata kidogo. Njoo nikupe ukweli. Toka.
Njoo nisikize hata kidogo. Njoo nikwambie ukweli.
Kagoma kabisa. Kagoma kabisa kabisa. Amenisikia basi tu. Sina hasira zake.
Kuna ile juisi. We Mazubeli,
Unasemaje?
chakula cha mtoto bado hadi saa hizi jamani, kweli?
Wewe tungejua hilo ungewahi mapema kuleta chakula. Wewe unafikiria pombe tu cha pombe wewe. Uniache.
Vitu vingine vinavyo unakubali kuvikisha isha vimeisha, vikizungumzika viishe basi mara moja.
Yaishe kirahisi hivyo. Mwanaume gani unafikiria mapombe tu kwanza mkao umeisha huko? Mwanaume wenyewe hasara.
Njoo chukua vidole vyangu basi uje ukate vyo kama njiti.
Majibu yako hayo. Basi usijali. Nitachoma vya kwangu. Niivishe hizi mboga.
Usimwendekeze mama anakubu. Umesikia? Chana mama anakubu. Okay.
Usikia usingizi? Ya, nenda ndani kalala. Beba na mdoli wako. Usisahau kujifunika shuka eh? Mama nasikia usingizi. Mama nasikia usingizi mwanangu kalale. Nifunike na shuka kumbe shuka ndani. Ulikuwa unacheza hivi. Oh. Mama usilie. Usilie mama. Mtu anaingia ndani kwako unanyata.
Najua mwenyewe. Na huu mdoli bwana umekaa hivi. Zuberi. We Zuberi, kulala gani? Zuberi. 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 Zuberi wangu. We Zuberi we. Ah. Zuberi. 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 Zuberi mwanangu. Mwanangu Zuberi. Mwanangu, mwanangu. Mwanangu Zuberi.
Singekuruhusu ingia ndani mwanangu. Umeniachia mdoli. Umeniachia mdoli.
Sitafanya kafara kufukia mizoga unipende wote na kama so fungu langu ni bora nikwache uende. Mapishi ya kitanga masokoni baby na vigenge oh, mie nitakonda nawe unihurumie. Kama mapenzi daraja mi majolo imwogo kafanya daftari chanike, kuogopa maandishi ya lundani kasubiri jua lishuke nyanike. Naona kama najishobokesha shobo tu shobo tu, naona kama najiongelesha mwenzangu linishuke shu nikome mie kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda. Nazi siwezi shindana na jiwe, acha iwe kama kapanga Maulana. Ah, sijaota sugu mpaka nisilie, nikwambie kipofu mi sina hiana. Kama mapenzi daraja mi majolo imwogo kafanya daftari.
Umeniachia mdoli.
Hapana, hapa napaswa nikimbie.
Sawa baba, saidieni mwanangu, mwanangu, Zuberi wangu mimi. Mama nasikia usingizi. Mama nasikia usingizi, mwanangu kalale.
Ona sasa saizi anatafutwa na polisi. Lakini akikamatwa na mimi atanitaja.
Mke wangu. Toka nje unisikize hata kidogo. Njoo nikwambie ukweli.
Mama usilie. Mama usilie.
We mwanaume, tokea lini ukapita bila kusalimia? Alafu unanyata. Ole wako nikuta umechukua hela zangu za vikoba. Unaenda kunywa mapombe yako, nakwambia utanitambua labda usirudi. Tokea lini unanyata wewe? Kwako unanyata kama mwizi.
Mwanangu, bora usingeingia ndani, bora ningebaki na wewe mwanangu. Nilijitahidi. Nashukuru serikali na maaskari ambao walikuwa wanapigania kesi yangu. Walifanikishwa kumtia hatiani na kuondoka naye, ila nilikuja kujua ukweli siku aliokamatwa aliacha barua.
Barua?
Marahaba, hali zenu?
Salama. Mama, mimi na shida.
Shida gani?
Kuna mtu tunamuulizia huyu hapa. Sijui unamfahamu.
Hapana, huyo sijawahi kumuona mimi.
Hujawahi kumuona sehemu yote mama?
Hapana, sijawahi kuona mtu kama huyo hapa kwetu.
Labda nikuoneshe picha nyingine. Huyu hapa mama. Tuambie kama unamfahamu tafadhali.
Kwanza nyinyi kina nani?
Sisi mama ni rafiki zake, kwa hiyo ndio tumeamua tumuulizie.
Na akafanyaje huyo mtu?
Huyu ameondoka nyumbani, kwa hiyo kama kapotea, ndio maana tunamuulizia.
Hapana, kwa kweli sijawahi kuona mtu kama huyo hapa kwetu. Sijawahi kuona mtaani kwetu mtu kama huyo.
Mama hapo.
Hapana, simfahamu.
Sawa. Asante.
Haya, asante.
Tunashukuru.
Haya, asanteni.
Haya, asante.
Ka mwenzangu. Uje ukuta watu wenyewe mashushu wao wanamuulizia kaka watu, ndio unakuja unasema kule, mwisho wa siku unamuingiza mtoto kwenye balaa.
Shoga yangu. Kujirokokesha hapa kumbe mwenzangu kajambazi kale dunia sasa isha.
Oye, nakuaje mzee? Kama kaa? Naona tunaburudika. Kama kawaida. Oya. Bwana samanini jamani eh. Kuna mshikaji namuulizia hapa. Ya, huyu hapa. Sijui mnamfahamu. Basi asanteni. Shukrani sana.
Mwenzangu mimi mwenzangu aka.
Mwenzangu hata sielewi. Ujifanya unasaidia, unajifanya unajua sana, namjua mara ndani. Saidia polisi na Aka shoga yangu bado tunyamaze na uzuri hata tumjui. Au shoga yangu namjua?
Kama mwenzangu nilimuona.
Bora mwenzangu.
Hata kwanza sijaiona.
Ya tupite tu mengine tupitwage mwenzangu.
Kwa kweli inaniuma sana. Inaniuma sana mimi kama mzazi. Mwanangu ameuawa kikatili. Lakini mpaka leo namuona tu mtu yuko uraiani anatembea na nyie maaskari hamfanyi kitu chochote.
Mama, kwanza mimi naomba nikupe pole. Ila iamini serikali yako ya kuwa serikali na mkono mrefu sana. Itajitahidi ili swala kuhakikisha inamtia nguvuni mtuhumiwa wetu. Cha kufanya, naomba iamini serikali yako. Kila kitu kina taratibu zake. Umetupa taarifa, amini ya kuwa tunaizifanyia kazi. Hatuwezi kukurupuka. Unajua unapomtafuta mtuhumiwa lazima utulize kichwa. Yule anajijua kwamba anatafutwa, lazima anatupiga chenga. Kwa hiyo tutajitahidi sana.
Dada, kama alivyosema ndugu yangu, serikali na mkono mrefu sana. Pamoja na kwamba huyu jamaa anatupiga chenga, lakini nikuhakikishie kwamba tutamtia nguvuni.
Eti mnasema anawapiga chenga. Anawapiga chenga wakati mtu anakutana naye kila siku mtaani.
Anakuja hapa?
Anakuja.
Njoo nikupe ukweli. Toka nje unisikize hata kidogo. Njoo nikwambie ukweli.
Kuniomba msamaha, mke wangu turudiane.
Sasa sikiliza kitu kimoja. Kama yeye anakuja hapa, mbona ni jambo simple kabisa. Cha kufanya, naomba ufanye hiki.
Mkubalie muweze kuonana. Muonane wapi? Alafu akishakubali kuelekeza maeneo ya kuonana, tupigie simu sisi. Sisi tutakufuata mahali ulipo. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha unalitimiza hili. Atakapokuambia tu bwana nataka kuonana na wewe, mkubalie, usimkatae. Cha kufanya tupigie simu, tuambie tupo maeneo gani, sisi tutafika mahali ulipo.
Na labda nikutoe wasiwasi, pamoja na kwamba ndio kwamba anatupiga chenga, lakini nikuhakikishie kwamba kutoa kwake appointment kwako basi ni ishara nzuri kwamba huyu mtu tunamtia nguvuni, na tunaomba sana ushirikiano wako ili tuweze kumtia nguvuni huyu mtu.
Sawa, nitajitahidi hata leo. Yaani kila siku anakuja jioni, mida yake jioni jioni anakuja. Sasa sijajua nipige namba ya yule au nipige namba ya nani.
Na namba ya kupiga wewe pia namba yoyote ile. Sisi tupo kwa ajili ya kusaidia raia. Sawa eh?
Sawa.
Haya, pole.
Asanteni.
Okay, naomba jitahidi sana hili swali lifanyike leo.
Aisee, huyu hayupo.
Sasa ndugu yangu, hivi una kumbukumbu yoyote alituambia ni sehemu gani?
Anawapiga chenga wakati mtu anakutana naye kila siku mtaani.
Kwa kumbukumbu ambazo mimi zinanituma, aliniambia ni mitaa hii, ila sijui ni sehemu gani.
Okay, hebu ngoja kwanza.
Asikiliza, kama una namba yake, hebu mpigie ili tujue kwamba yupo kwenye location gani.
Bosi. Hivi ulituambia sehemu gani vile? Ya, pale njia panda. Ya, sawa, tunakuja sasa hivi. Ondoa shaka, sasa hivi tunafika hapo. Ambia huyo mtu ndo anakaribia njia panda.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Faster.
Sitafanya kafara kufukia mizoga unipende wote na kama so fungu langu ni bora nikwache uende. Mapishi ya kitanga masokoni baby na vigenge oho, mie nitakonda nawe unihurumie. Kama mapenzi daraja mi majolo imwago kafanya daftari chanike, kuogopa maandishi ya lundani kasubiri jua lishuke nyanike. Naona kama najishobokesha shobo tu shobo tu, naona kama najiongelesha mwenzangu linishuke shu nikome mie kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda kupenda penda tu kupenda penda. Nazi siwezi shindana na jiwe, acha iwe kama kapanga Maulana. Ah, sijaota sugu mpaka nisili, nikwambie kipofu mi sina hiana. Kama mapenzi daraja mi majolo imwago kafanya daftari.
Aisee, huyo hayupo.
Sasa ndugu yangu, hivi una kumbukumbu yoyote alituambia ni sehemu gani?
Kwa kweli inaniuma sana. Inaniuma sana mimi kama mzazi. Mwanangu ameuawa kikatili. Lakini mpaka leo namuona tu mtu yuko uraiani anatembea na nyie maaskari hamfanyi kitu chochote.
Mama, mimi na shida kwa.
Shida gani?
Kuna mtu tunamuulizia huyu hapa. Sijui unamfahamu.
Sasa sijajua nipige namba ya yule au nipige namba ya nani.
Aliniambia ni mitaa hii, ila sijui ni sehemu gani.
Okay, hebu ngoja kwanza.
Nilikuja kujua ukweli siku aliokamatwa aliacha barua.
Barua?
Namba ya kupiga wewe pia namba yoyote ile. Sisi tupo kwa ajili ya kusaidia raia.
Wanamuulizia kaka watu ndio unakuja unasema kule, mwisho wa siku unamuingiza mtoto kwenye balaa.
Shoga yangu.
Kwanza nyie kina nani?
Na akafanyaje huyo mtu?
Huyu ameondoka nyumbani, kwa hiyo kama kapotea.
Walifanikishwa kumtia hatiani na kuondoka naye.
Oye, nakuaje mzee? Kama kaa?
Ujifanya unasaidia, unajifanya unajua sana, namjua mara ndani. Saidia polisi na aka shoga yangu bado tunyamaze na uzuri hata tumjui.
Cha kufanya, naomba iamini serikali yako. Umetupa taarifa, amini ya kuwa tunaizifanyia kazi. Yule anajijua kwamba anatafutwa, lazima anatupiga chenga.
Pamoja na kwamba huyu jamaa anatupiga chenga, lakini nikuhakikishie kwamba tutamtia nguvuni.
Eti mnasema anawapiga chenga. Anawapiga chenga wakati mtu anakutana naye kila siku mtaani.
Sarafina, unaweza ukaona.
Kwa lazima unisogelee.
Sasa wewe si mke wangu.
Nani mke wako?
Wewe, kwa shida iko wapi? Eh? Nilikuwa nataka nikwambiaje?
Usinishike bwana, muuaji mkubwa wewe.
Naomba nikwambie kitu. Sikia. Sogea hapa mke wangu.
Ah, usiniguse bwana.
Kwa nini sasa nakatoa mimi ni mke wangu?
Nitaki uniguse. Siwezi kushikwa na mikono iliyoua mtu. Tena imemuua damu yake. Wewe mtu wewe. Na mimi nakusikiliza, nimekuja kwa ajili ya kusikiliza. Sina muda wa kupoteza.
Sawa, sasa. Basi nisikilize
Niache bwana, lazima unishike bwana. Sitaki kushikwa na mikono yako mibaya. Mikono ya muuaji. Sitaki.
Kwa mimi muuaji.
Ndiye muuaji.
Unajua unasababisha mpaka mimi nikaua ni nani?
Umeua damu yako.
Oh, wewe hujui sababu ni nini? Makema huyo.
Makema kafanya nini?
Eti kisa mwanamke wake alimwambia fanya kazi benki, mimi nikamwambia muongo akuongopee iko tu maskani, nendo akaamua kuniongopea mimi vitu vya kijinga. Unajua tunakujua tabia yako ni umbea umbea. Unaweza kushangaa umbea wako wewe, unajua umbea sio mtu wako. Unaweza kushangaa wewe. Yule mtoto kamanda jembe langu mimi yule.
Wewe ujiangalie hata macho yako na rangi yako tofauti na yule mtoto.
Sasa ilikuwa inakuhusu nini kuingilia siri za watu?
Lakini hapana, mimi mbona mtoto kaniambia kuhusu kweli kuhusu mtoto kwamba mtoto yule sio kwangu, angalia hata macho yake alivyo. Mimi macho yangu yako vile so sexy. Angalia mtoto macho yangu kama nani mwanajeshi vile. Kuna ile juisi. Wewe Mazubeli. Nilikuwa nataka kuuliza hujanipiga mimi yule?
Yule mtoto unakujua sio kwako.
Mpaka mimi nakuja kuua damu yangu.
Ngoja nikwambie, yaani mimi sina shida ya kuongea na wewe wala sitaki chochote. Yes, safi.
Ngoja unanichomesha.
Ndio nimekuchomesha, ndio nimekuchomesha kwa nini? Nenda huko. Nenda.
Ilikuwa ina nini?
Ikielezea ilikuwa ni siku ya wajinga duniani.
Wewe hujui sababu ni nini? Ni Makema huyo.
Makema kafanya nini?
Eti kisa mwanamke wake alimwambia fanya kazi benki, mimi nikamwambia muongo akuongopee kwa tu maskani, nendo akaamua kuniongopea mimi vitu vya kijinga.
Njoo nikupe ukweli. Toka nje unisikize hata kidogo. Njoo nikwambie ukweli.
Sarafina, mke wangu kipenzi, mwandani wangu, leo naomba ujue ukweli juu ya kifo cha mtoto wetu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi mchana tarehe 1 mwezi wa 4, siku wajinga duniani. Hivyo nilimuua mtoto wetu Zubeda, mwanangu kipenzi. Hakika kumbuka daima, nisamehe, hakika nitakukumbuka. Samahani, samehe sana, popote ulipo lala salama. Sarafina, naomba unisamehe sana, nafsi yangu inisuta. Fina, naomba unisamehe sana, maana rafiki yangu ndiye aliyenipoza kwa kuniambia mtoto sio kwangu, sio damu yangu. Niliumia bila kufikiria, nikaamua nichukue maamuzi haraka.
Na maana unataka kuniambia kwamba ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 4? Ah. Sawa. Shemeji yangu, naomba nikupe pole sana. Sijui kwa kipindi hicho ulipata maumivu kiasi gani, ila nimeumia sana. Usijali, hii yote ni mipango ya Mungu.
Sawa, Naamini mwanangu huko atalala kwa amani, ila mtu na washauri, kuna utani mwingine ambao hausaidii chochote kwenye maisha. Angalia sasa Katanio na yeye alivyokuwa akili yake ifupi, akaja moja kwa moja kufanya tukio.
Nazi siwezi shindana na jiwe, acha iwe kama kapanga Maulana. Sijaota sugu mpaka nisili, nikwambie kipofu mi sina hiana.